Waziri Mithika Linturi nimpongeze kwa sababu ametutia heshima kama jamii. Katika mawaziri wanafanyia sisi kazi, ako pale mbele. Mambo ya bolea Linturi amepanga mzuri. Mambo ya majani chai tumepanga. Ya kahawa inatusumbua kwa hii makatel. Wamekuwa wakiibia wakulima. Wameibia wakulima miaka 50. Tunajaribu kuwatoa pale, wanapiga tu mateke. Lakini nataka kuuliza wakulima wavumilie. Unajua kutoa simba nyama kwa mdomo si mchezo, lakini tuko tayari. Nimeona watu ya Standard, watu ya fitina wakisema ati tumeinua mkono, ati tumeogopa makatel. Huyu PS huyu Kilemi huyu tunafanya na yeye hiyo kazi. Huyu ni mtu ya kuogopa? Si huyu ni Muigeme huyu? Mutigania. Si akisema nitakukata tayari iko chini. Alafu huyu tunafanya na anajua, the PS can tell you. These fellows are difficult, but we are with them. Hapa kwa hapa. Sit down, PS. I want to assure our coffee farmers, the reforms we have started, we cannot stop. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Ikaletwa tena, wakauza uoga, wakaleta crisis, ikakuwa suspended another 1 year. Wakakuja wakacompromise Peter Munya akaziondoa, akaleta zile za kufinya wakulima. Tumekuja zile alilete, tumeondoa, tumerudisha ile. Saa hii wanajaribu ku create artificial crisis. Oh, watu wamekosa kununua kwa sababu wataki mabadiliko. Sasa wakulima watapata hasara. Wakulima wavumilie, because hakuna kizuri kinatoka pahali rahisi. The journey to liberate the coffee farmer is a difficult one, but it will be done. Nataka kuuliza wakulima wavumilie kidogo. We are almost there. Wamekuja kwa huyu Linturi kumuhonga na 30 million, akawaambia watembee, huyu si hawezi uza wakulima wa Kenya. Wamekuja kwangu kujaribu kunihonga ati nikubali mabadiliko isimamishwe katika kilo wanipatie shilingi 2. Nikamwambia watembee. Sasa wamefika mwisho. We are almost succeeded. We are almost there. Wazungu wanasema the darkest hour is just before dawn. We are almost there. Another 3-4 weeks. Hii watu tutawaweka pahali wako. Nimekuwa Colombia, tumepata soko. Hivi karibuni kuna watu wanakuja kutoka Marekani ambaye tunaongea wanunue direct kwa mkulima bila kupitia kwa hawa mabroka. Lakini hawa mabroka wana sponsor magazeti every day. Hata mimi ile kazi yote nimefanya, walikuwa wanafanya na watu ya opinion poll na magazeti, ati wanasema ati mimi wananipatia D+. Hiyo mabroka na hiyo watu ya magazeti na watu ya Azimio, hiyo ati ndio watu waseme hakuna kazi nafanya. Sasa mimi si kazi yako mnaijua. Mimi nafanya kazi. Na mimi, if anybody wants to rate me, you rate me together with the president. Because mimi nasaidia rais. If you rate the president A, you rate me the same. If you rate him this, you rate me the same. But you cannot separate the presidency. Ati hii ni ya rais, ati hii ni ya deputy, lakini ni hiyo watu ya kahawa. And they have compromised the press, they have compromised people within government. Tuko na wasaliti ndani ya serikali ambaye wanafanya kazi na brokers ya kahawa. And I want to tell them, President William Ruto and I cannot be intimidated. Kama sisi hatukuogopa system na deep state na ile walikuwa naita machinery, sasa hii watu ni akina nani? Si iko vitu walikuwa wanasema ni machinery. Machinery ni sisi hawa ndio ile machine yenyewe. So msikuwe na wasiwasi. Mambo ya miraa, I know. We made a commitment. The president will honor that commitment. Tulikubaliana na rais ya kwamba waziri, balozi wa nchi ambaye miraa inanunuliwa atoke hii area ya Igembe aende atafute soko.
Very soon that commitment will be honored. Pia vile nilipanga conference ya kahawa, nitapanga ya miraa. Tuongee mambo ya miraa. And we want to tell you watu ya NACADA, miraa is not a drug, it's a cash crop like any other. It's a cash crop. Hao watu wengi wote wamesoma na miraa. Hii kanisa mumejenga na pesa ya miraa, kweli ama uongo? Miraa is a cash crop. Na anybody ambaye anasema miraa is a drug is an enemy of the Meru community. Mimi niseme, mimi mnajua hakuna mtu mimi naogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Mambo yetu hapa ya Mlima Kenya, ya kahawa, ya chai, ya maziwa, ya miraa, ya mandizi, ya makadamia, ya avocado, we are working very closely with CS Linturi na waziri anaitwa Chelugui na huyu PS Kilemi, and we are there na tunachunga maslahi. Tukifanyia Kenya kazi, pia tunachunga maslahi ya watu ya nyumbani, because we also come from somewhere. Hakuna mtu amejipeleka Nairobi, kuna pahali ulitoka. Na vile Linturi amesema, siku Mungu atamalizana na sisi, barabara ni moja, si ni Thika Road tukiteremuka. Sasa watu yote ya Thika Road tushikane kama simiti. Tumeelewana? Watu ya Thika, hiyo ndio njia ya kwenda nyumba. And this mountain is one. This region is one. And we have a convergence along our economic interests. And we talk one language. And let people out there, some busybodies, think that they can create problems within this region by picking a few of our